Napenda kusema hivi kabisa kwamba yani wadada wanaokuja hapa waje watu ambao wanajitambua. Mimi sibembelezi wadada, yani sitaki wadada wa kuwabembeleza kuwaleta kazini kwa sababu tutakwenda kufanya vibaya kule. Nataka wanajeshi ambao wako tayari kwenda kupambana kwa ajili ya hatima zao, kwa sababu hilo ndio agizo Mungu alilompa mwanadamu la kwanza kabisa. Alivyomuumba mwanadamu alimtia kwenye bustani ya nini? Akamwambiaje? Ulale pale uweke miguu juu. Akamwambiaje? Hamsomi Biblia? Wakaambiwa wailime bustani na kuifanyaje? Na kuitunza. Maana yake kufanya kazi. Sawa. Kwa hiyo unapozaliwa hapa duniani, wazazi wako wamekulea, walezi wako kivyovyote vile hivyo hivyo kwa changamoto changamoto, lakini sasa hivi umeshakuwa mtu mzima, umepata akili, unatakiwa uanze kulima na kutunza bustani. Bustani ni wewe. Sawa eh? Na hii dunia imejaa rasilimali kibao. Watu tulionao ni rasilimali. Mfanyie mtu kazi akulipe. Sawa? Haya, kwa hiyo karibuni sana. Nataka sasa tuende kwenye session ya kujua kila mtu amekuja na malengo gani. Lakini bila unapotaja lengo lako tu ukumbuke lengo la bosi wako ambaye unakwenda kumfanyia kazi. Ili utimize la kwako, unatakiwa kipaumbele uweke lile la bosi wako. Ili sisi tuweze kuendelea kukua kama kituo, lazima tuwafikirie nyie. Kila siku tukiamka hapa tunawaza watu ambao hawana kazi. Namna gani tutawasaidia, new ideas, namna nyingine ya kuweza kujipambania. Sio lazima vile walivyozoea, nenda shule, pata ajira nzuri, maisha, mambo yako hivyo. Sasa hivi kila mtu analia hakuna nini? Hakuna nini? Sasa waza tofauti. So hakuna ajira kwa sababu tuliwaza njia moja tuliokaririshwa, lakini ukiwaza tofauti utaona okay, kumbe pale kwa Superwoman kuna fursa. Kwa nini siende kuzitumia? Kwa sababu hela ni zile zile. Si ndio? Na utachukua hatua, utakuja kama ulivyofanya. Kwa hiyo na wewe sasa kazi yako ni kumwaza bosi wako. Kwa nini huyu bosi kaja kunichukua nikae hapa nyumbani kwake? Anataka tu kawashe TV uanze kuangalia nani tamthilia, au uingie kwenye mtandao uanze kuangalia kuna harusi gani inavuma sasa, au nani kaachika, kapo gani sasa hivi wako huko wana trend wameachana. Maana ndio shughuli zetu. Ukiona mtu anabandwa anataka kujua umbea gani mjini. Umbea utakusaidia nini? Ausaidie. Haya, basi karibuni hapa ndio kwa Superwoman. Haya, twendeni tukajue mna maono gani, mna malengo gani. Lakini mimi nimewatangulizia malengo ya mabosi wenu. Mkienda kuvurunda huko msiseme Joyce Kiria hajanifundisha. Unaaibisha tu huko ulikotoka kwenu, ulikolelewa. Ukulelewa kikazi, na we ni mvivu, sawa? Sio habari ya Joyce Kiria. Mimi nisha play part yangu, nishakutengenezea opportunity, fursa, watu wanalipa, wadada wa kazi walikuwa wanalipwa 30,000 huko, 50,000, sasa hivi mpaka 500,000, tunatafuta dada wa 600,000 mpaka 8. That is Joyce Kiria kwa mara ya kwanza Tanzania nzima. Utasema Joyce Kiria hajanifundisha? Nah, that's not my job. Wewe ni kazi yako kujinoa na kuziona fursa na kuzichangamkia. Tuko pamoja? Kwa mkome huko kunisema sema kwa mabosi wenu hajanifundisha. Jifunze kazi. Mimi nimefundishwa na nani? Mimi si nimejifunza na bado naendelea kujifunza. Mimi nawapa fursa. Kwa hiyo hii fursa muitendee haki. Okay? Message sent and delivered. Umenifurahisha sana Victoria. Haya. Basi twende kwenye session ya kuwasikia mmoja mmoja.